Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wamerudi tena mzigoni, ni NBC Premier League, na hii yote tunazungumzia Mzizima Dabi ambapo inawakutanisha Simba na Azam FC. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha wa Simba Sport Club Steven Barker ameamua kutoa mabadiliko ya kikosi, na hii yote ni baada ya wachezaji ambao walikuwa wamepata majeraha kurejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa je, ni mabadiliko gani aliyofanya Steven Barker, kocha mkuu wa Simba Sport Club? Yote tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo zaidi utayapata hapa Tubone Media. Sasa leo tunaenda kuchambua kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambao wanaenda kuwavaa Azam FC, na hii yote ni Mzizima Dabi. Na ukianza kuangalia kwenye msimamo wa NBC Premier League ambapo Azam FC wapo nafasi ya pili huku Simba Sport Club akiwa nafasi ya tatu, lakini Azam FC akiwa na mchezo mmoja mkononi, yani akiwa amemzidi Simba Sport Club mchezo mmoja mkononi, ambapo Simba Sport Club mchezo huu ni muhimu kwake kushinda, kwani endapo Simba Sport Club atapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu, basi atapanda hadi nafasi ya pili ambapo atakuwa nyuma ya gepu la pointi 1 dhidi ya watani wao wa Young Africa. Sasa yote hii ni mabadiliko ambayo amefanya kocha Steven Barker baada ya wachezaji kurudi mchezoni, mfano mchezaji Ino Sospin Loemba ambaye alipata majeraha na mechi kadhaa hatujamuona, mechi kama mbili za NBC Premier League hajaonekana, na hii yote ni baada ya kupata majeraha. Sasa Ino Sospin Loemba ameonekana akifanya mazoezi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na tayari kwa ajili ya kujiandaa kwenye Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC, na Ino Sospin Loemba atakuwa miongoni mwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia mtu kama Elie Mpanzu ambaye tulimkosa kwenye mchezo uliopita wa NBC Premier League ambapo Simba waliibuka na ushindi wa goli 2-0 pale Meja Jenerali Isamuhyo, lakini Elie Mpanzu amerudi na yupo tayari kwa ajili ya kuwavaa Azam FC kwenye Mzizima Dabi. Sasa ukianza kuangalia wachezaji hawa wote ni muhimu kwa Wekundu wa Msimbazi, hivyo basi imemlazimu kocha Steven Barker kufanya mabadiliko kwenye kikosi hicho na tayari wachezaji hawa wapo kwenye mazoezi na wapo fiti kwa ajili ya kuwakabili Azam FC. Sasa nini kitatokea? Yote tunasubiria dakika 90 kwenye filimbi ya mwamuzi. Sasa wewe shabiki wa Simba Sport Club, wewe shabiki wa michezo, je, unazungumziaje hii mechi kati ya Simba Sport Club na Azam FC? Maana mechi ni pressure kubwa kwa Simba Sport Club, pia ni pressure kubwa kwa Azam FC, kwani timu zote zinahitaji matokeo ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kwenye msimamo wa NBC Premier League. Drop comment yako hapo, lakini je, utuambie wewe ni shabiki wa timu gani na unaitakia timu yako ushindi ukiwa wapi? Tukutane kwenye comment hapo. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.